Kazi zina wenyewe, kazi zina wenyewe. Machepe mawili matatu tu. Naomba refa asimamishe mchezo. Bwana, mimi hapa jina langu naitwa Maulidi Ali, we niite Maamuma kwa sababu nipo katika kujifunza tu. Jina la kipindi ni Africa TV imepita hapa, na leo niko na rafiki zangu, ndugu zangu katika imani, wapo katika eneo lao la kazi, na mimi nikasema ninawafuata hapo hapo ili tuweze kujadili mawili matatu. Wako bize lakini sijali wala nini. Karibu sana katika hiki kipindi, uwe na mimi mwanzo mpaka mwisho. Usitoke, kaa mbali na remote yako, usiruhusu hata mtoto ashike abadilishe, kwa sababu akibadilisha tu kuna vitu unakosa. Karibu. Ehe, ndugu yangu, tunaanza na wewe.
Ndio.
Uko poa?
Niko poa vipi?
Safi. Wewe ndio unataka kuingia mzigoni au umepumzika?
Mi niko mzigoni tangia asubuhi hapa baba.
Ah, uko vizuri sana.
Eh, niko vizuri.
Sawa. Kuna maswali kidogo nataka nikuulize, lakini kwanza ningependa kujua jina lako.
Ruksa baba. Mi naitwa Rajabu Ayubu Ramadhani Mngumi.
Eh bwana, katikati ya jina lako kuna jina la mwezi wa Ramadhani.
Na jina la mwezi wa Rajabu
Bwana, una miezi miwili hapo inayokaribiana. Una mwezi wa Rajabu, una mwezi wa Ramadhani.
na mwezi wa Ramadhani.
Unafungaga?
Nafungaga she.
Unafunga kweli?
Nafunga bwana. Uongo sio kazi, nafunga.
Ah, kwa hiyo uongo huo.
Sio kazi uongo, nafunga.
Kwa hiyo ufunge.
Nafunga bwana braza.
Isije kawa unafunga mlango tu. Au unafunga begi.
Bra, vyote vyote nafunga.
Unafunga Ramadhani, unafunga mlango.
Nafunga begi.
Bwana, unafunga zipu.
Hapo ndo ulipopatia baba. Kazi hizi ngumu. Takiwa kweli ufunge kila kitu.
Safi safi mwanangu. Sasa bila shaka kama ni muumini mzuri wa dini ya Kiislamu utakuwa unajua kuhusu kidini binadamu wa kwanza ni nani, si ndio?
Ndio. Hapo utaniacha mbali brother.
Au mjui binadamu wa kwanza wewe kidini, kwa mujibu wa dini?
Binadamu wa kwanza?
Kwenye historia si Zinja Slopa. Sasa kwenye dini, kwenye historia kuna Zinja Slopa afu kuna nyani, si ndio?
Kwenye dini ni kwenye dini basi sisi tutasema Adamu na Hawa au Adamu na Eva.
Aha, sasa kati yao wa kwanza kabisa ni nani?
Ni huyo
Kati ya Eva na Adamu alianza nani?
ni Mwenyezi Mungu, mimi naweza nikasema.
Kwa wao sasa hawa wawili, Adamu na Hawa.
Adamu.
Adamu ndo wa kwanza eh? Aha. Sawa, alafu baadaye ndo akaja Eva ambaye ni Hawa.
Eva. Ndio.
Aha. Sasa hawa walibahatika kupata mtoto au hao walikuwa kama mtu na dadake?
Bwana, hapo utaniacha mbali.
Yeah! Ngoja kwanza, ngoja. Salamu alaykum. Ah, nini sasa? Mimi niliona pale umedekshia dekshia jibu pale. Sawa, sawa. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema kwema.
Uko poa ndugu yangu?
Kwema mau.
Mimi niko poa.
Uko bie kabisa.
Niko bie kama unavyoniona.
Siku hizi una kitambi ndugu yangu.
Ah, bwana acha tu.
Maisha mazuri haya.
Acha tu ndugu yangu bwana, tafanyaje?
Tonzi. Haya ni pange.
Mapambano.
Ah, tupo ndugu yangu.
Si unajua tena.
Eh.
Kuna ndugu yetu bwana Rajabu pale nimemuuliza swali.
Eh.
Nimemwambia binadamu wa kwanza kwa mujibu wa dini ni nani?
Eh.
Kanijibu ni Adam.
Eh.
Akaniambia baada ya Adamu akaja Hawa ambaye ametoka ubavuni mwa nani?
Eh. Adam.
Mwa Adam. Sasa huyu Hawa yeye alikuwa ni dada yake, alikuwa mkewe, alikuwa nani?
Eh. Hawa. Hawa hakuwa dada yake, hakuwa mkewe. Wale waliletwa tu na Mwenyezi Mungu wenyewe kama wenyewe wawili. Adamu kashushwa kivyake na Hawa kashushwa kivyake.
Aha.
Ila hakuwa mtu na dada yake.
Aha. Ambapo baadaye wakatengeneza familia.
Sawa kabisa.
Si ndio eh?
Ndio hiyo.
Katika familia yao wao walibahatika kupata watoto au hawakubahatika?
Katika familia yao hapo sasa bwana Mau hapo ndo pagumu.
Haujui.
Inabidi mpaka tukae chini tuanze kufikiria.
Unaitwa nani? Nilikuwa sijakuuliza jina.
Mimi naitwa Rashidi Abdalla Hassani.
Mashallah. Kwani hujapita madrasa Sheikh Rashidi?
Madrasa nimepita pita, ila si unajua tena madrasa ukipita unatakiwa upite ukae nayo dini uielewe vizuri. Sasa si unajua mapambano ya maisha tena.
Kwa sababu kawaida dini ukiiacha,
Tumeingia na kutoka. Ukiiacha nayo inakuacha.
mnaachana.
Lakini haiwezi kwamba ndio inakuacha kabisa.
Yaani dini haina shobo.
Haina, usishobokee ukaigusa afu ukaiacha. Lakini sasa maisha tunafanyaje sasa? Inabidi unaingia na kutoka, unaingia na kutoka.
Sawa, sawa Sheikh Rashidi.
Kweli.
Mzee wangu, uko poa?
Niko poa.
Mbona unanipa mgongo tena? Eh?
Nataka nimwachie mtu aongee badala yangu mimi.
Kwa nini? Kwani wewe huwezi kuongea?
Ya, mimi kwa sababu
Oa mzee aongeagi kwani huyu?
mimi siongeagi kwa sababu mwambie yule pale, mpe yule pale.
Ah, mimi nataka niongee na wewe. Mimi nakutaka wewe.
Nataka mimi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi.
Sheikh Hamisi. Umesikia niliokuwa naongea na wenzio kidogo kuhusiana na Adam na Hawa na issue ya kutengeneza familia.
Eh.
Walipata watoto au hawakupata watoto?
Mimi sidhani, siwezi kusema uongo kwa sababu mimi mambo ya dini sijasomea kabisa.
Adam na Hawa si ndio wa mwanzo kabisa kuumbwa katika hii dunia? Hasa kama hawajapata watoto si, dunia imejaaje?
Ndio, ndio nakwambia, yani mimi
Mbona ninong'oneza?
mambo ya dini sijapitia kidogo kutokana na mzunguko wa maisha. Ndio maana sijapitia mambo ya dini kidogo, siwezi kusema uongo.
Sawa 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 mzee wangu. Ehe.
Watoto wamepatikana ndio uzao huu wa Adamu.
Ah, watoto walipatikana eh? Unaitwa Sheikh nani?
Mimi naitwa Sheikh Khalifa.
Sheikh Khalifa. Sawa. Sasa kama watoto walipatikana kwa Adam na Hawa, walipatikana wangapi?
Walipatikana wawili.
Ah, wawili eh? Ah. Ambao ni nani na nani?
Ambao ni Hawa na ambao ni nimewasahau kidogo majina.
Ah. Sawa. Sawa. Haya. Ngoja nije huko, ngoja nije huko ndugu zangu. Ah, mbona unaondoka tena? Unaitwa nani? Mimi nakuuliza jina tu.
Ongea na huyu kwanza, Noel Daniel.
Ah, Noeli Danieli. Sasa ah.
Bwana, ngoja kwanza nimalizie bwana.
Vipi mzee?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naongea na ndugu yangu nani?
Mimi naitwa Klaus Mkude.
Klausi. Ah, wewe ndo mwenye redio.
Mimi jina langu hilo nimepota asili yangu.
Ah, yani wewe umelichota kwenye akili yako?
Nimebatizwa.
Ah, hilo jina la ubatizo. Klausi.
Ndio.
Eh, hapo baba yako naye angesema aitwe FM tu.
Yeye anaitwa Marki.
Ah. Sawa. Kwa hiyo ni Klaus Maliki. Ukifungua na wewe kituo chako mtaleta upinzani. Sasa si umesikia niliokuwa naongea na ndugu zetu wengine kule?
Ndio.
Unaweza ukanijibu kuhusiana na watoto wa Adamu walikuwa wangapi?
Kizazi cha Adamu.
Alibahatika kupata watoto wangapi?
So watoto wa Israeli, Kaini na Abeli.
Ah, ni Kaini na Abeli.
Au sio hao?
Mimi sijui, mimi ndo nataka nijue hivi ili na mimi nipate elimu niweze kuelewa. Yaani mimi unavyoniona dhurura yangu hii katika kuitafuta elimu ya kidini ili niijue.
Mimi na
Kwa hiyo mimi ninapokuuliza sio kwamba mimi najua. Mimi sio kama mwalimu. Mwalimu ndo anauliza swali ambalo majibu anayo. Mimi sijui. Ukiniambia wewe mimi ndo najua.
We mtafiti, sio unasema wewe unajua, unataka ujue zaidi. Elimu yako zaidi.
Umenibadilikia.
Wewe unajua lakini unataka ujue elimu yako zaidi ilipolala wapi.
Ah, kwa kumbe mimi ni mtafiti. Nilikuwa sijui. Kumbe mtu unaweza ukamtafiti hapo mwenyewe hujijui.
We mtafiti. Lakini kwa sababu unajua vijana wengi sasa hivi kusoma maandiko matakatifu ni wengi hawapo sana. Kila mtu yuko kwenye bizi ya maisha haya, lakini watu wengi hawasomi mambo ya Biblia. Wala hata msafu hawasomi sana kwa sababu watu hawasisitizi dini sasa hivi. Wanasisitiza Tafuta hela tu basi.
Kwa hiyo Adamu alikuwa na watoto
wawili, Kaini na Abel.
Kaini na Abeli.
Ninavyojua mimi.
Sawa. Haya, mpenzi mtazamaji, nipo na ndugu zangu hapa maeneo ya Kigogo. Kigogo gani?
Hapa Kigogo Sambusa.
Kigogo Sambusa hapa. Wapo katika harakati zao za maisha. Nimekuja na swali langu hapa la Adamu alikuwa na watoto wangapi yeye na Hawa kwa ujumla wao. Nimeambiwa watoto wawili na Bwana Klaus hapa ananiambia ni Kaini na Na Abeli.
Abeli.
Sasa hii mechi bado ni ngumu na tunaenda extra time. Ila kwa kufikia hapa maeneo ya Kigogo Sambusa nafikiri sijapata jibu ambalo limenyooka, sijapata jibu lenye mafuta. Kwa hiyo kwa kuwa bado hili swali langu halijajibiwa, itabidi nihame niende sehemu nyingine mpaka jibu lipatikane. Wewe utakiwi kabisa kuondoka katika TV. Endelea kuangalia vipindi vingine, ila kesho tuwe tena pamoja mpaka jibu la majina ya watoto wa Adamu lipatikane. Ulikuwa na mimi hapa Maulidi Ali Maamuma. Mpaka wakati mwingine, bye bye.